Hii ni Wajue TV na hapa tuko viwanja vya Zakhem Mbagala na tuko na moja kati ya mashabiki kindakindaki kabisa kutokea kwenye klabu ya Yanga, Bwana Mashairi. Atajitambulisha na pia atakwambia wewe mtazamaji wa Wajue TV na pia mshabiki wa Yanga kuelekea mchezo huo. Eh bana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kwema.
Kwema ndugu yangu.
Wananchi wenzio na mashabiki ambao wanakufuatilia sana wewe na klabu ya Yanga wanataka kujua majina yako na pia wanataka uwaambie chochote kuelekea mchezo kwa Jumapili.
Labda ni wajibu kwa ushairi. Naona mwaulizana eti mimi naitwa nani? Musipate shida sana, naitwa Fumarisoni. Mjeje niite sana ama uniite Fumau, hayo ndo yangu majina, nadhani wamenifahamu.
Wamekufahamu, lakini pia tumeona unafanya vitu vingi sana mashairi. Tunataka tukuulize kidogo, wewe ulianza kuishabikia timu ya Yanga rasmi mwaka gani? Maana umeona umebezi sana na mashairi na maana umekaa kitambo kirefu sana kuifahamu timu ya Yanga.
Mi tangu udogoni najua timu zetu tunarithi kutoka kwa wazazi. Kwa mimi nimerithi kutoka kwa baba yangu na hatimaye nimekuwa mwananchi, naitendea kazi timu yangu.
Taaluma ya mashairi ni taaluma yako au tangu baada ya kuipenda Yanga?
Ni taaluma yangu nilojaliwa, it is talent, it is my talent, so naitumia kwa klabu ya Yanga kuwafaidisha mashabiki na uongozi wa Young Africans, tufurahi kwa pamoja kwa sababu ndio timu yetu inayotupa furaha. Kwa lazima tufurahi bwana. Kwa hili pila la Yanga jamani, kweli ni noma, hakuna wangu tufunga, labda ije mahakama. Tunachukua ubingwa kwa hilo shaka hatuna. Pila la Yanga ni tampasi harua harua. Napenda Young Africans hainipagi stress. Ushindi ni uhakika, tunatamba bila wasi. Uongozi umetukuka chini ya Rais Hersi. Nyie hii Yanga tamu na kunenepa lazima.
Usituache hivi hivi, na tunataka ile kitu ambayo kila siku ambao mashairi yako ambayo ya chitaki chitaki. Hapo ni washabiki wengi sana wa Yanga wamependa sana ubunifu wako wa kusema chitaki chitaki. Yani na leo waimbie mashabiki zako pamoja na mashabiki wa Yanga unavyoimba chitaki chitaki.
Sijafosiwa na mtu, mwenyewe nimeipenda. Moyo ndo ulithubutu ukaichagua Yanga. Pila sio buntu buntu, vidali na chenga chenga, kuiacha Yanga yangu chitaki chitaki.
Asante sana mzee. Thank for your time. Na pia tunataka tu umalizie kitu kimoja kuelekea mchezo wa TP Mazembe. Unawaambia nini wa mashabiki wa Yanga na unawaambia nini wapenzi wa Yanga, na pia kama wewe ni shabiki kindakindaki unawaambia nini wapenzi wa Yanga Afrika kuelekea mchezo huu?
Wananchi wajitokeze, timu yetu kusapoti na uwanja tujaze, TP Mazembe hatoki, mpira mwingi tucheze, pointi tatu zibaki, hii sio ya kukosa, wakate tiketi mapema kwa wajue, wajitokeze Benjamin Mkapa ya. Nadhani takwimu za tiketi zishatoka, viwango vyake, wanunue tiketi, tukutane Benjamin Mkapa tukamwangamize Mazembe.
Asante sana kwa your time. Bana, huyu alikuwa ni Bwana Mashairi kutokea hapa Zakhem. Leo kulikuwa kuna press conference ya Yanga kuelekea mchezo wao wa TP Mazembe. So good time, endelea kufuatilia Wajue TV.